Hapa Morogoro. Walilahi alhamdu, tukiwa tumetembea nyumba kwa nyumba kidogo kwa ajili ya ndugu zetu ambao walioandaa iftari kuwafikia ndugu zetu ambao wako vijijini ndani ndani kweli kweli. Tuna bi mkubwa hapa aweze kujitambulisha majina yake matatu, alafu aeleze furaha kwa ndugu zake ambao waliojalia iftari kufika kwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Mimi naitwa Salma Ali Mgumba. Nashukuru sana kwa wenzetu mliotuletea swadaka. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie, azidi kuwapa nguvu na hekima. Mwenyezi Mungu awape rehema nyingi, awakuzieni wanenu, awakuzieni wazazi wenu pamoja na nyinyi wenyewe muweze kutuletea swadaka kipindi kingine. Mwenyezi Mungu awawezeshe. Bado niendelee.
Ndugu zangu, ni furaha kubwa na ni dua ambayo imeombewa kuwaombea ndugu zangu wote ambao waliotoa sadaka zao kuhakikisha zinawafikia walengwa. Na tuko vijijini hapa, tumesema tuko Embeti katika mtaa Dimamba.
Wadimamba.
Bwana, ni vijiji hivi kwelikweli ambavyo viko ndani ya Morogoro, mashallah. Tumesikia hapa furaha yako kubwa bi mkubwa, ni kuwaombea Mungu hasa wale ambao waliotoa sadaka zao. Nini la kusema juu ya uhamasishaji wa ndugu zetu ambao kwa ajali vijijini, hasa Waislamu waliofunga katika mwezi wa Ramadhani?
Swadaka nao wawe na nguvu, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape rehema, awakuze, wazidi kukua na wazidi kutukumbuka kwa sadaka zao.
Unawaambia nini? Vipi hali ya mwezi wa Ramadhani katika miji yenu hii na hasa katika hali ya iftari?
Mji wetu huu kwa kweli hali ya futari inakuwa nzito sana, hasa kama hapa msikitini tunafutulisha kwa shida sana, tunafutulisha uji hauna sukari, hatuna futari. Kwa hiyo tunahangaika sisi wenyewe tuliokuwepo hapa msikitini na wenzetu wote waliokuwa pembeni, kwa kweli wanapata shida kwa masuala haya ya futari. Ndio hivyo, tunaomba msaada kwenu.
Shukrani sana. Ni sasa leo ndugu zetu hawa wameleta sadaka. Tumeona hapa lete, tumeona tambi hizi. Kwanza tambi hizi zimeletwa, uzipokee sadaka yao, lakini kuna sukari hizi, lakini hapa kuna maharage hapa, na hapa kuna mchele hapa, umenifahamu bwana, na hapa kuna unga mashallah, unga wa ngano huu, lakini hapa kuna mihogo ambayo iko hapa.
Sawa sawa.
Bwana, ndugu zangu tuwashukuru sana, na tunasema kwamba tuko vijijini Morogoro hapa, kwa kweli kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Tuendelee kuwaambia ndugu zangu ambao mnaendelea kutoa sadaka, sadaka zenu zinafika mahala husika. Ni kama mnavyoona ndugu zetu hawa ambao wamepata sadaka hii na kuwashukuru na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Uradi huu msiache ndugu zangu. Watu vijijini bado wana dhiki kubwa sana, wanahitaji kusaidiwa hasa katika mfungo huu wa Ramadhani na mifungo mingine ama na miezi mingine, kwa kujengewa misikiti, kwa kujengewa madarisi na kwa kuchimbiwa visima. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chumba bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.